Hakuna kitu. Huwezi kumlinda. Mwisho utatoka na mapanga kwenda kukata wasichana huko nje na mapanga. Achaneni na mume wangu, achaneni hivi na hivi na hivi. Yaani utahama kwa sababu huwezi kukaa rohoni majibu yakapatikana. Utaondoka tu, utaenda na mafuta yao uende ukachome watu kwenye nyumba. Sema hii nyumba imejengwa na mume wangu. Amemjengea nani? Amemjengea msichana, kanionyesheni. Unafika pale unawasha, mwisho unaishia jela. Yaani ndio njia ambayo niliiona ni safi machoni pangu, lakini imeniingiza kwenye uangamivu kwa sababu sikutaka kuachilia moyo kwake. Sikutaka kupeana ule moyo ambaye ndio ulikuwa unatakiwa, umebeba thamani kubwa. Yeye hataki kitu kingine, anataka moyo tu. Na leo hii utambue, kabla hujanyoosha mkono wako kutoa sadaka, jamani, nishafundishaga siku moja, wengine hawakunielewa. Wewe usisumbuke. Nataka utoe sadaka na upate thawabu. Watu wanatoa sadaka lakini hawainuliwi. Watu wanatoa sadaka lakini hawaongezeki. Watu wanatoa sadaka wanafanya kukamilisha vitu ambavyo vinavyotakiwa kwa ajili ya utoaji kwa Mungu. Lakini hakikisha kile unachokitoa kwa Mungu kimeambatana na moyo wako. Yaani moyo wako lazima usindikize hiyo. Kinapofika pale mbele ya kiti cha enzi na moyo wako uko hapo. Sio sasa kitu kinafika alafu wanaanza kuuliza sasa na huyu ndivyo ilivyokuwa kwa Kornelio. Jamani, hivi vitu vimezidi, vinagongana hapa. Mwenye vitu hivi yuko wapi? Anatafuta Kornelio. Akaambiwa jamani, nendeni mkapeleke watu waende wakamwambie nini anatakiwa kufanya. Njia zake alikuwa anafanya zilikuwa safi machoni pake, lakini zilikuwa sio njia za Mungu. Pamoja na kwamba alijitahidi kwa kila namna kutoa, kumpenda Mungu, kumpenda Mungu ni jambo lingine na kusurrender ni jambo lingine. Hatuendi mbinguni kwa sababu tunampenda Mungu. Tunaenda mbinguni kwa sababu tumesurrender. Yaani nini ndio kujiachia. Tumejiachia kwake. Moyo wangu nikampa yeye, nikatambua ni mali yangu. Naweza nikampenda, lakini nikaacha, nikasema sikupi, nakupa mpaka hapa. Kuvuka hapa usiguse, ni mali yangu. Na moyo wangu nikauacha nusu, nusu nikampa. Sasa kile kipande cha nusu unachokipatia lile joto lake ndio unafikiria ya kwamba ni Bwana. Jamani, mimi Mungu, kuna wakati sina maneno ya kuelezea, alafu inabidi niyaache. Natamani sana kuona ni namna gani naweza nikafafanua ni namna gani aliyejitoa kwa Bwana kwa moyo wake wote, sura inayokuwepo ni ipi. Na msimu Mungu anisaidie hilo, namna lugha ya kuweza kuielezea. Mimi naifahamu, lakini naitoaje mpaka iweze kueleweka? Kwa sababu issue ni kueleweka. Kwa sababu tuko pale pale kwenye kuzungumza. Kama moyo haujashikwa na Roho Mtakatifu, utaelewa ulivyoelewa vingine na ukashindwa kubadilika. Lakini moyo ulioshikwa na Roho Mtakatifu utaelewa kulingana na ilivyotakiwa, ndipo mtu atabadilika. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa nafsi Mungu anisaidie neema ya kuweza kufafanua hichi kitu kwa namna ambavyo amekuwa akikiachilia kwangu na kukisema kwangu na kukionyesha. Lakini mwisho wa kwisha tunajua kwamba neno ndilo ambalo linalotupa sisi kukaa ama kusafisha moyo, kwa sababu neno ni maji. Neno ni maji ya uzima. Na watu wengi waliookoka kwa kulikosa neno wanaishi chini ya mamlaka ya shetani. Nasema habari za watu waliookoka. Tunaposhindwa kuliruhusu hilo neno, kwa sababu ndio Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani yetu. Tulishasema kwamba Roho Mtakatifu hafanyi kazi nje ya neno la Kristo. Kwa hiyo neno ndio la kwanza linatakiwa liingie likae ndani yangu, ndipo sasa iwezekanike hilo kufanyika. Kwa hiyo neno linapotoa nafasi, linapokosa nafasi, shetani hupata nafasi ya kumtawala na kummiliki mtu. Shetani hajali kuokoka kwako. Shetani hajali maombi yako. Atakuacha uombe. Si unasema fire na kuchoma. Azana kaa pembeni na kusubiri. Rusha hiyo mishale, ukimaliza choma hewa, choma hewa, choma hewa. Ukimaliza mimi nakuja. Kwa nini? Kwa sababu anajua moyo. Anaujua huo moyo. Kwa hiyo anakuja, anasema sasa sema tuelezane, ulikuwa unasema nini sasa hivi? Sasa ile ulikuwa unajifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Naye anatafuta kona fulani anayoijua yeye, anakukaba naye. Ambaye anajua akikukaba hapo hautaenda kumtafuta Yesu, utaangukia kwenye miguu yake.
Kwa sababu atatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba amekunasa. Why? Kwa sababu anajua moyo wako haujaukabidhi. Sasa watu wengi wanashikiliwa na adui kwa jinsi hiyo, na yako maeneo ambayo shetani huwa anayatumia kwa ajili ya kushikilia mioyo ya watu. Nitaeleza tu haraka haraka, nitahitaji actually, sitaelezea, nitahitaji. Kuna mioyo ya watu imeshikwa chini ya maji, kwa maana yake kwenye mito. Haya maelezo yake sitaweza kuelezea, maana haya ni masomo tu tena mengine, na sitaki kuchanganya huko kwenye masomo ya Roho Mtakatifu. Changanya, mioyo ya watu inashikiliwa kwenye maji huko chini ya mito, kwa sababu kwenye mito wanakaaga mapepo, wanakaaga viumbe ambavyo ni watendakazi wa shetani wanaotumika katika maeneo haya. Ndio maana unakuta hata mambo ya mitambiko na mambo ya mila na desturi, kuna maeneo ambayo yanafanyika kwenye mito kulingana na nini kinachofanyika, ambaye kule sasa tunazungumzia, tunasema miungu, maanake wale ni mawakala, ni mawakala, ni miungu ndio, lakini ndio mawakala wa kumwakilisha baba yao shetani chini ya mito. Lakini pia kuna ambayo mioyo yao imeshikiliwa kwenye milima juu. Kule kuna kaaga roho zile zinazotembea, zinaitwa mizuka hizo, zinatembea zinatembea kuwavamia watu, kuwashikilia watu wa aina fulani, lakini hao ambao mioyo yao hawajataka kuiacha kutoka kwa shetani. Ndio maana unakuta kwamba kuna mtu aliyeokoka bado anazungumza habari za kwamba sijui niliona hiki, sijui nilifanya hivi, sijui nilikuwa nimelala nikao hivyo. Yaani alafu kisha ndani yake unaona kwamba kuna hofu. Kuna kutembe. Bwana anaweza akakuletea hata akakuonyesha hao hizi maroho haya ambayo tunaosema mapepo haya, lakini anakuwa yuko pamoja nao na anakuonyesha kwa sababu. Lakini kuna ile ambayo ya kukuwekea hofu na vitisho, kwa sababu kuna sehemu ndani yako ambayo inawakilishwa na hao. Sasa wanapokuwa ndio wanaowakilisha ufalme wa shetani ndani yako, hao tumesema kwamba hao kwenye mito, mapepo yanayokaa kwenye mito, hizo roho zinazokaa kwenye mito na hizo roho zinazokaa kwenye milima, hao wanapokaa kufanya kazi zao ndio ambao wanawatembelea watu, na sana sana wengi, mizimu mingi inakaa katika maeneo hayo pia. Ni michanganyiko. Sasa kwa sababu sifundishi huko, najaribu tu kutaja yale majina. Ni wapi mioyo yetu inakuwa imeshikiliwa mpaka mtu anakuwa na ugumu wa kuachia moyo wake kwa Kristo Yesu. Lakini namba tatu, kuna mioyo imeshikiliwa chini ya bahari. Kuna watu ambao wanaishi huku duniani lakini mioyo yao imeshikiliwa chini ya malkia yule wa kule baharini. Anatumikia ufalme ule wa shetani chini ya mamlaka ya yule malkia. Yaani tukisema malkia wa baharini, tukisema malkia ama anayesimamia kwenye mito, tukisema anayesimamia kwenye milima, huu ni ufalme wa shetani uliogawanyika katika falme ndogo ndogo, mamlaka ndogo ndogo ambazo zinatenda kazi katika migawanyo yake. Na katika migawanyo hiyo hawatendi kazi hivi hivi tu varuvaru. Wanatenda yani, uwanja wao wa utendaji ni moyo wa mwanadamu. Ndio maana nimesema nisitaje hizi. Yaani uwanja wake ni moyo wa mwanadamu. Ili afanikiwe, akishauchukua ule moyo wa mwanadamu akaufungia hapo juu, ama akaufungia huko chini baharini, ama akaufungia huko kwenye mito, wewe hakuna mahali unaenda. Fanya unavyoweza kufanya, utajitahidi ili kuweza kumpendeza Mungu, haitawezekana kwako, haitafaa, kwa sababu yuko mmiliki aliyemiliki. Shetani anafanya kazi kwa strategy zake za ajabu sana. Ni sisi tuliookoka ndio tunataka kwenda na Mungu kivaruvaru. Kwa hiyo unafikiri utaenda tu pa pa pa, alafu imekuwa hivi. Pa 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 pa, alafu imekuwa hivi. Hapana. Mungu pia naye ana misingi yake. Na ndio natamani hapa Roho wa Mungu anisaidie tu. Na hatuwezi enda, tushafika saa 7, lazima nimalize. Tutaenda polepole hata kama tutamaliza na mwaka huu tena. Na tuumalize tu. Lakini natamani kwa sasa ndio mwendo ndio tunaenda kwenye wokovu, kwani nakimbilia wapi? Neno sio la kwangu, ni la kwake. Tutaenda mpaka tufike mahali mwenye masikio atasikia na asiye na masikio atajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa Mungu Naye hufanya kazi katika taratibu zake ambazo sisi tuliookoka tumezikataa. Na tunapoona mtu anayeshughulikia ama anayefanya kazi kwa utaratibu huo, ambaye amekaa kwenye hiyo misingi, watu hawataki. Watu waliokoka hawataki, ndio wanasema pale pana sheria nyingi. Hamjazijua sheria za kwa shetani nyingi. Kawaulizeni waliotoa nafsi zao, watawaambia. Kuna watu hawalali kwa sababu waliambiwa wasilale usiku. Kuna watu walipewa kila kitu lakini wakaambiwa wasitembee na viatu. Kuna watu hawalali kwenye vitanda. Hawalali kwenye vitanda. Ana pesa kununua kitanda cha milioni 5, lakini hana ruhusa kulalia kitanda hata cha 200,000. Huyo ni mtu. Tulikuwa na mzee mmoja kule Moshi, tulikuwa tunamuita mzee Mui. Ana alikuwa maofisa wanakosa hela, wanaenda kumfuata wakopeshe hela. Pesa ngapi unataka? Utapewa. Utapewa. Lakini avae viatu hata vya shilingi 2, kanda mbili avae. Watu nafsi zao zimeshikiliwa kule na wanamtumikia shetani, na watu wanawaona ni watu huku duniani. So nafsi zetu mioyo yetu inapokuwa imeshikiliwa, moyo ukishikwa ni nafsi imeenda. Moyo ukishachukuliwa amechukua nafsi, kwa sababu atageuza nia ya moyo wako, atageuza hisia zako. Ndio maana watu wanakaa kwenye wokovu wanasema sijui nini hii imekataa kutoka, sijui tamaa ya dhambi ya sijui ngono imekataa kutoka, sijui imekataa kutoka. Wewe shughulika, ruhusu Roho Mtakatifu aingie huko ndani ya kae, asambaratishe kila kitu. Akiondoa kila kitu utashangaa. Utaona mwanamke, utaona ni mti wa mwembe ule pale umesimama, kumbe ni mwanamke amesimama. Kuna mtu anaona anasema nini? Wakati mwanzoni ulikuwa ukimuona unahangaika kama nini? Mtu anahangaika anashindwa kuelewa huyu ameshikwa na kitu gani. Na ameona mwanamke. Lakini utamuona ni mti. Unajua tukisema utaona ni mti tunamaanisha nini? Shepu ya mwanamke inaanzia hapa kwenda chini. Na shepu ya mti inaanzia hivi kwenda juu. Kwa hiyo utaona the opposite. Kwamba wewe utamwona mwanamke ana mahipsi, utaona mwanamke sio ana miguu. Utaona ni mti wa mwembe, alafu kule juu utaona kumejaa. Kuna mtu anaona mimi nasema nini? Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinasumbua kichwa chako hakitasumbua kichwa, maana hutakiona kwa mwanamke. Kuna mtu anaona nasema jamani, Mungu anafanya kazi kuondoa na kuharibu yale ambayo shetani ameyapanda. Kwa sasa shetani anashikilia mioyo ya watu, alafu anachukua nafsi nzima. Kichukua nafsi nzima, wewe utaona tofauti, utasema tofauti, utatembea tofauti. Unakuta tu mtu anatembea tu vizuri, akishafika mahali ameona watu. Wewe kitu gani kinafanya unabadilisha mwendo? Mnanielewa nasema nini? Ni vitu vya kawaida, lakini ndio vinatambulisha moyo ulikoshikiliwa. Ndio vinatambulisha mahali moyo umeshikiliwa. Wameshikiliwa kwenye bahari, wameshikiliwa kwenye milima, wameshikiliwa kwenye maji, kwenye mito, wameshikiliwa wengine kwenye anga ya pili, mahali anakaa yule malkia wa anga, Queen of Heavens, Mungu wa ulimwengu wa roho katika anga. Kuna watu mioyo yao imeshikiliwa kule, na moyo ukishikiliwa kule, Mungu atatujalia neema, tutakuja kujifunza. Kuna mambo yani hapa tutakuja kujifunza, sijui ni lini, lakini tutakuja kujifunza tu. Maana ndio wakati nitakuja kuelezea zile roho, yani zile tabia alizonazo mtu za kujulikana kwamba sasa mimi nimeshikwa wapi. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo mtu mwingine amekuwa ameshikiliwa wapi? Kwenye anga. Yameshikiliwa pale. Sasa kama moyo wangu umeshikwa kwenye anga ya pili, nani atavuka ingie anga la tatu? Na moyo uko hapo umeshikwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Huwezi enda. Utarukaruka, utasifu, utaimba, utahubiri, utafanya yote, lakini uko hapa kwenye anga ya pili. Ndio mimi nasemaga sana jamani, mtu afanye anavyoweza apenye hili anga. Penye hili anga lako la ulimwengu wa damu na nyama. Utoke hapo, penye hili la pili. Upenye uingie la tatu. Pale ndipo palipo na ibada katika roho na kweli. Mbingu ya pili imebeba ibada ya hisia, ya kwenye hisia, maana ndipo moyo ulikoshikiliwa na nafsi imekabidhiwa pale. Na nafsi kama imekaa pale, utahisi kwamba uko uweponi, lakini haupo. Ni mahali moyo wako uko. Ndio maana siku zote huwa nasema kwamba hata tunapokuwa tunaabudu, lazima moyo wangu niuone kwenye kiti cha enzi pale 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 pale. Hapo. Moyo lazima ufike hapo. Nafsi lazima itembee ifike hapo. Kwenye mwili mnione naabudu hapa, sio naimba na sifu nafanyaje. Lakini mimi mwenyewe Nijione niko pale naruka mbele zake Bwana. Nijione niko pale nimelala miguuni pake. Yaani nalala kwa sababu nimeona walio mbinguni sasa wamelala. Nitasujudu kwa sababu nimeona mbinguni watu wote wamesujudu. Hasa karama shanda ramasai. Mbingu hii ya pili lazima niivuke. Hii ya kwanza, hii ya kwangu lazima niondoke hapo. Na hii ya kwanza siwezi kuondoka kama moyo bado umekaa hivi. Ukishashikiliwa pale juu, mbingu ya pili, hapa huondoki. Na ukijaribu kupenya uende ufike pale, unazuiliwa hapo. Ibada yako inashikiliwa hapo. Alafu ndio unaanza kupulizwa na feni ya pale. Na unasikia kwamba leo nimeabudu mpaka nimeingia rohoni kabisa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mbingu ya pili. Kuna watu mioyo imeshikiliwa pale, lakini kuna watu wameshikiliwa kwenye ulimwengu wa nyika. Ulimwengu wa nyika ni mahali ambapo mtu ni mzururaji, yaani moyo unazurura. Sasa leo Ruth, uelewe moyo ulishikiliwa wapi wakati ule ukasema jamani akili yangu ilikuwa inazurura, si inazunguka hivi na hivi kama pia. Ulikuwa kwenye nyika, kwenye ulimwengu wa nyika wakati huo. Ila wewe ulishaondoka. Na mtu anaelewa anasema nini? Ulikuwa kwenye ulimwengu wa nyika, na huo ulimwengu wa nyika unaona tu kwamba hii haitanifaa, hii ndio itanifaa. Hapa hapanifai, hapa ndio patanifaa. Kwani hii mbona inaendaje? Mbona mimi sielewi? Mimi naona hii ndio inafaa. Yaani moyo unazunguka nyikani. Kile yani na unazunguka nyikani kwa sababu hiyo ndio nyika inayowafanya watu wasimuone Mungu. Ya watu wanashikiliwa hapo ili wapoteze mwelekeo. Ndio mahali kwani Waisraeli walifia wapi? So walifia huko nyikani. Yesu alipelekwa wapi? Kwenda kujaribiwa na shetani nyikani. Pale ni mahali alipelekwa ili apoteze mwelekeo. Jamani, Yesu alipokuja tu, alipofika miaka yake ya kuanza kazi, alienda kubatizwa. Alipotoka kubatizwa, nani alimpeleka nyikani? Biblia inasema alipelekwa na Roho mpaka nyikani. Akapelekwa pale. Yesu sasa alipelekwa. Sisi twachukuliwa mateka. Yeye alipelekwa ili ashinde. Hizi ni ulimwengu hizi za rohoni. Ashinde ulimwengu huo ili asije akazurura huko duniani. Aelewe kwamba na miaka hii 3.5 na lazima ahakikishe kwamba amemaliza kazi. Sasa tunakupeleka nyikani. Anafikishwa pale, anakuta shetani anamsubiri pale. Anafika ndo anaanza kuambiwa sasa wewe badilisha hiyo mkate. Sasa wewe jitupe sasa. Sasa wewe sema no, siwezi. Kwa nini? Yale ni mambo ambayo alikuwa ameanza kuambiwa kwamba badilisha hii iwe mkate basi ule. Aishi mwilini, azurure jangwani. Aishi kwenye nyika, apoteze mwelekeo wa kile ambacho alikuja kufanya ili watu wasiokolewe. Kwani kanisa halijapoteza mwelekeo leo? Injili gani inahubiriwa? Kwani watumishi hawajapoteza mwelekeo leo? Injili gani inahubiriwa? Injili haihubiriwi ya kupeleka watu mbinguni. Ni nini? Kuna mtu ameshikiwa kwenye nyika. Ndio maana ukisimama, mimi nasema kwenye nyika siko huko. Na sikai na sio kwangu. Sikai na sio kwangu. Huwezi kukaa kwenye injili ya Yesu Kristo iliyobeba uweza kama uko nyikani. Utajitutumua, utainuka kidogo kama vile ndio unatembea, unashangaa kwa sababu kwenye nyika huwezi kusimama. Ndio Israeli walifia huko. Na kile ni kipindi ambacho Mungu aliwaweka pale ili atengeneze sheria za kuwalindia kule, kutumia kule, lakini walishindwa kusubiria. Wao wakikicha kukicha wanakumbuka. Kila kukicha wanakumbuka, kwa sababu ni mahali watu wanazunguka round. Watu wanazunguka. Mtu mmoja akaonyesha mfano, akachukua kondoo zake, akaenda akazunguka. Si wanamjua mchungaji wao, akaja, akaanza kukimbia. Na wale kondoo wanafuata, akazunguka, akakimbia, akazunguka, akakimbia. Ngoja niwaonyeshe kabisa. Akakimbia, wanazunguka naye, wanazunguka naye, wanazunguka naye, wanazunguka naye, wanazunguka naye, alafu akaondoka akaenda hivi. Wale wakabaki wanazunguka. Wanafikiri bado yuko na wao. Ndio shetani anafanya hivi.
Tukaonyeshwa wanazunguka, hawana habari kama mkubwa wao ashaondoka. Akabaki huko pembeni amesimama na waangalia. Wao wanazunguka tu. Wanazunguka tu. Wanazunguka tu. Huko ndio nyikani. Asante Saidi. Huko ndio nyikani. Shetani anakuchukua na kupeleka hapo kwenye nyika. Akisha kuweka hapo, anakusemezesha mambo mazuri ambayo utayaona. Ndio wewe unakaa hapa wapiga mahesabu ya kule stendi ya kwa Matias, anakuonyesha vitu vya stendi ya kwa Matias, unavionea hapa, unasema hapa hii ikikubali hii imetoka. Waanza kuishi na furaha ile ya kwamba sasa mambo yangu karibu yanakuwa mazuri. Ndani ndio kunazungumza, unaanza safari. Ukianza safari tu yeye anakaa huko, anakuacha wewe unaenda peke yako. Ukifika huko mbele ndio unakutana hamna kitu, hamna mtu. Unatafuta nani alinileta hapa? Si ndio kilio kinaanziaga hapa? Kwani watu waliookoka wanaanzia wapi kulia? Ni wakati shetani aliwaacha njiani. Alafu kisha wao wakafikiri yuko na wao. Walipokuwa wanaenda, ndio anafika mahali anaanza kuona mbona sielewi. Akigeuka ndo amuelezee yule aliyefikiri ndio yuko naye atampeleka, anakuta hayuko tena. Ndio anaanza kuhangaika nyikani kwenye jangwa. Unaanza kulia, ndio unaanza kutafuta huyu, nilifanya hivi, nilifanya hivi, sasa nikaa vibaya. Mtumishi, niombee, nilifanya hivi. Acha ujinga ukaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuondoke nyikani. Tuondoke nyikani. Haijalishi njia itaonekana mbaya kiasi gani hapo mwanzo, ili mradi ni njia ya uzima. Hiyo nitaenda kwa gharama zozote nitaenda. Jamani, nimalizie hii. Sasa hakuna mahali tunaenda. Nimalizie hii. Namba 6, hiyo ni namba 5. Kuna watu wameshikiliwa kwenye mji mkuu wa shetani. Kuna watu wameshikiliwa mioyo yao kwenye mji mkuu wa shetani. Jamani, mji mkuu wa shetani. Wewe unaonaje ukipelekwa Marekani alafu ukapelekwa kule wanaita ni Washington DC? Ukipelekwa pale ndio unasema ni kama umepelekwa Uingereza alafu unapelekwa pale London. Nasema jamani, nilikuwa London. Tulipokuwa shuleni zamani watoto, mimi nilisoma kule Kenya. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, London Bridge is broken down, broken down. Watoto vitoto vidogo hivi, standard 1, standard 2. London Bridge is broken down, my fair lady. Tunaona vile kwenye kitabu imechorwa ile bridge na nini. Siku nilikanyaga London mara ya kwanza, nilisema nipelekeni London Bridge. Nikaone kitu ambacho nilikuwa nakiimba nikiwa mtoto. Nifika pale na picha nikapiga nikasema jamani, niliimba nikiwa shuleni. Nimefika London Bridge. Yaani maeneo yote ambayo nilikuwa nayasoma nikiwa shuleni, nilisema nikafike. Tulikuwa tunacheza mchezo unaitwa Monopoly. Monopoly ule mchezo mnacheza, kuna mahali panaitwa Trafalgar Square, Oxford Street. Nipelekeni kwenye hii street hizi. Nikaenda kila mahali nikajua historia ya pale na kwa nini iliwekwa pale. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kuna watu wameshikiliwa kwenye moyo wa shetani, ambaye moyo wa shetani ndio mji wake mkuu. Moyo wa shetani akimkamata mtu akamweka kwenye moyo wake, huyu mtu anaweza akamtukana Mungu hata kama ameokoka. Ndio maana unaona katika wokovu kuna watu wanatukana, wanaongea habari mbaya, wanafanya vitu vibaya, na ni rahisi watu hawa kukengeushwa. Wamebeba, manake wale sasa ndio mnielewe, wale ambao tunazungumza habari za madhabahu mbovu za shetani, hao ndio watu ambao wameshikiliwa kwenye mioyo, kwenye moyo wa shetani, mji mkuu wa shetani, mji wa udanganyifu. Unajua kuna mji wa uchawi, kuna mji wa uganga, kuna mji wa zinaa. Huo ni mji wa udanganyifu ambapo ndio chimbuko la anguko la mwanadamu. Udanganyifu uliofanyika pale bustani ya Eden. Sasa kuna watu mioyo yao iko hapo imeshikiliwa. Mtu huyu atakaa kwenye wokovu, lakini moyo wake unakuwa umebeba udanganyifu. Huwezi kumjua mpaka uwe rohoni. Tena ni watu ambao wanaweza wakuaminisha kwamba yuko sawa, lakini kwa sababu uko rohoni unamuona, unaona, kwa sababu miji ya shetani inajulikana katika ulimwengu. Hii ni miji ya rohoni na huwezi kuiona unless uko rohoni. Ndio maana mara nyingi tunadanganyika. Tunapodanganyika, mtu anajikuta ameshaingia mtego, lakini moyo wa mwanadamu ukishikiliwa kwenye mji mkuu wa shetani, Amekuweka kwenye moyo wake yeye, na akisha kuweka hapo, kuondoka hapo sio rahisi. Ndio maana mimi huwa nasema ni afadhali kumhubiria mtu, ni rahisi, sio afadhali, ni rahisi kumhubiria mtu ambaye hajakanyaga madhabahu yoyote ya watu wanaosema wameokoka, lakini madhabahu ya shetani. Yule ambaye alitoka tuko kwenye Uislamu, alitoka sijui kwenye Ukatoliki, sijui alikuwa mpagani aendi kanisani, sijui alikuwa nani, huyo ukimkamata ukamleta kwa Yesu ni rahisi kubadilika. Kumleta kwa Yesu sio issue, ni rahisi kubadilika. Huyo atabadilika haraka. Yule ambaye ashakanyaga kwenye hizo madhabahu ndio wanaotusumbua ndani ya kanisa. Hawabadilikagi wale, kwa sababu wako kwenye kilindi cha moyo wa shetani. Na hata ukikaa naye bado unaona ile chemchemi, unaiona inafukuta kwa kule chini.